Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha Neno la Mungu ambacho sasa kitafanyika kuwa baraka katika maisha yako ndani ya dakika chache zinazokuja. Hebu acha Mungu akubariki katika usikivu wako, tushirikiane mimi na wewe kupata baraka hizi za mkate wa kiroho kutoka katika nyumba ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Nataka nifundishe nguvu, mamlaka na uwezo wa Baba. Baraka hizi ninazoziachilia kwako ni baraka za Baba. Namwomba Mungu aishie na kumiliki, atujalie kuelewa tutakapomaliza ibada hii, tukitoka hapa tuwe tumepata baraka za Baba kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alizungumzia mimi ndimi niliyewazaa katika imani. Kwa hiyo mwanangu Timotheo sio katika roho, alisema mwanangu Timotheo furu. Na akizungumza anatoa maelekezo furu. Huwezi kuwa baba wa roho alafu mwili usikuhusu kama mzazi. Huwezi kuwa mzazi wa mwili alafu roho ya mwanao isikuhusu. Lazima utakuwa unaendelea kumjenga mwanao ukiwa mzazi hata katika roho pia. Kwa hiyo mimi na wewe na watoto wako tunasaidia kuboresha malezi ya watoto wako. Tunashirikiana. Mungu akikuangalia wewe kama baba na watoto wako, ananiona na mimi niko pamoja na wewe na watoto wako. Hiyo ndio misingi ya Ukristo bora. Tunapomwondolea mtu swala la kutokuolewa, hatumuondolee mtu swala la kuolewa kiroho. Tunaondoa ile roho ya kutokuolewa ambayo imezuia mwili usiolewe. Tunaondoa roho inayozuia mwili usizae. Kwa hiyo tunadili na vitu hivyo. Ndio maana ya baba ni baba, furu. Furu sio roho tu. Na mimi ninapokuambukiza hivyo, unamlea mtoto wako furu. Unaniwakilisha, yani hauwi baba tu wa mwili. Haya masuala ya kusema hivi, mimi ni baba yenu wa kimwili, baba yenu wa kiroho yupo kanisani. Wewe ni baba furu na wewe ni mama furu. Maneno yako ni dawa. Maneno yako ndio yanayomgeuza mtoto anaifuata njia iliyonyooka na kuielekea. Mzazi ni kioo, mzazi ni njia. Maana Yesu amfundisha wanafunzi wake, anawaambia mimi ndimi njia, mtu akija kwangu hawezi kupotea. Kwa hiyo sisi sote tuko kwa Yesu hapa. Ni ngumu kupotea na kuwapoteza watoto wetu. Tuseme amen. Rudia tena huo mstari.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Kati ya amri 10, kati ya amri ngapi? 10. Hii ya baba na mama ndio imeunganishwa na ikapewa neno la baraka. Baba sio mtu wa kawaida. Kati ya amri 10 hizo, hii peke yake ina ahadi. Mungu anatuonyesha namna anavyoleta baraka hapa duniani kupitia baba. Waheshimu baba na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alikuwa anawaeleza watu. Ndio maana watu hawaelewi kwamba Yesu ni Mungu, wanasema Yesu sio Mungu. We mtu ambaye hajazaliwa na binadamu, unaweza kusema huyo ni binadamu mwenzako? Yaani hajazaliwa na mtu. Wewe unaweza kusema ni binadamu mwenzako, unajilinganisha eti Yesu ni kaka na mimi mdogo wake. Hii.
Wewe umezaliwa na mzee wako tunamfahamu na mnafanana sura yako. Yesu sura yake jamani. Kuna watu wana masomo ya ajabu ajabu hapa. Alafu wengine wanakurupuka mtandaoni humo, imani za juzi hazina hata miaka 20. Eti, hakuna utatu. Imani ngeni tu ambayo ukimuuliza hiyo imani umeitoa wapi, anasema hii imani nimesoma sana maandiko. Wapi? Marekani ipo ya Yesu tu bila Baba, Mwana na Roho, ya Mungu Baba tu. Urusi ipo, Urusi. Ufaransa ipo, Sweden ipo. Imani ya hivyo. Wewe unaanzisha imani tu hapo maeneo ya wapi sijui. Tandika pale. Mimi nimesoma hakuna utatu bana. Mungu ni mmoja tu. Mafundisho ya utatu ni ya uongo. Ya ukweli wewe umeianzia wapi? Imeanzia kwako tu. Unafikiri vitu vinazuka kama mzimu tu. KKT waseme kuna utatu. Katoliki waseme kuna utatu. TAG waseme kuna utatu. EAGT waseme kuna utatu. Wasabato waseme kuna utatu. Jihadharini na watu na vikao vya kujadili vinavyoweza kuondolea nini? Ufahamu. Madhehebu yote yale makubwa makubwa wana utatu. Hutu tudogo tudogo tupya tupya ambacho hatuna hata miaka 20, tena kanaanzia kwa mtu huyo huyo tu. Anasema Mungu ni mmoja tu. Wewe bwana mdogo wewe. Wewe umempataje Yesu? Umeijuaje Biblia? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe anasema mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kauli ya Yesu. Alafu unaanza kuifafanua. Eti maana ya baba. Baba ni ana maana gani? Yaani mtu kusema huyu ni baba, maana yake nini? Unataka kufafanua? Mzee Sakumu, njoo. Njoo baba. Njoo hapa. Jamani, huyu ni baba, si baba? Sasa anakuja mtu mwingine anaanza kukuambia hivi, maana ya baba, kwanza nianze na tai. Ni masomo mengine ya ajabu sana. Maana ya baba nizungumzie viatu. Maana ya baba nizungumzie suti. Jamani, huyu ni baba. Huyu ni baba furu. Mungu hutakiwi kumjaji akisema kawabatizeni kwa jina la Baba, ni furu, ni baba. Kwa jina la Mwana ni furu, na la Roho Mtakatifu ni furu. Ni Mungu Baba katika nafsi hizi tatu. Usitake kufanya mifano ya binadamu kwamba inawezekanaje hapa kuna Mungu na hapa tena kuna Mungu Mwana na hapa tena. Hiyo mifano nani anakuambia utengeneze huo mfumo wa kutengeneza kama unagawa matikiti? Huwezi kuwafanya kama matikiti. Mungu ni Mungu, amesema sisi ni utatu mtakatifu. Katika huo utatu mtakatifu tunafanya jambo letu la kawaida. Wewe hujawahi kuona mtoto mmoja anazaliwa na vichwa viwili? Yaani hilo lote tu hamjaelewa. Hujawahi kuona binadamu anazaliwa na vichwa vingapi? Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Na hawezi kufanyiwa operation. Na miguu inakuwa ni mitatu. Lakini bado watu wanakuwa hawaelewi. Usitaki kumdefine Mungu, usimjaji Mungu kwa akili zako. Ndio maana anasema hivi, yale ambayo sikuwafunulia yaacheni. Yale niliyowafunulia ni ya kwenu. Sikuwafunulia ni ya kizazi kijacho. Si tuseme amen? Amesema yeye misingi yote ya wale walioachwa na Yesu wamekuja wanasema Mungu ni nafsi hizi tatu. Msingi wa juzi tu wa 2026, 2025. Tena haya mambo ya Mungu sio nafsi tatu, yameanza 2024. Haina hata uhai wa miaka 10. Juzi tu Katoliki nafsi tatu wanaelewa, Anglikana nafsi tatu wanaelewa, KKT nafsi tatu wanaelewa, TAG, EAGT, Pentecost Swedish, Sweden nafsi tatu wanaelewa. Mimi mwanzilishi wa Ufunuo nafsi tatu naelewa. Anatoka tu kama mtu kadogo tu. Lazima uhesabu gharama, uangalie hivi hiki kitu nitakachokisimamisha kita survive kwa miaka mingapi. Cha Mungu sio nafsi tatu. Kitadumu kwenye mioyo ya watu kwa muda gani utakapokianzisha. Jihesabu kwamba utakufa wewe mwenye mafundisho hayo, alafu watu wengine watakao kusikiliza pia na wenyewe watakufa. Nani atakayekipeleka?
Wahurumie watu. Lakini waumini huwa hawaelewi. Kwani mimi siyasomi maandiko hayo? Kwani siyajui? Anaposema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni safi. Heshimu hiyo, ndio imani yetu. Tuseme amina. Tusibadilikie ukubwani, uzeeni huko. Hapana. Asante Baba. Nyosha mkono wako juu. Baraka ya ulinzi na kinga. Oh. Maana kuwa na afya, unaweza kuwa na afya. Kikarushwa kitu kikakupitia. Nyosha mkono wako juu namna hii. Mkono wa kuume mwingine weka kifuani. Na weka kinga katika vitu vyako unavyovipata. Aidha ni uchumba, aidha ni ndoa, aidha ni biashara, aidha ni duka, aidha ni magari, na kuzungusha kinga. Pokea. Umepata watoto wanahitaji kulindwa. Umepata watoto wanahitaji kinga ya kuwalinda. Ulinzi ukuzunguke, ukuzunguke ulinzi. Heshima ya utawala ni ulinzi wa taifa lake. Heshima ya serikali ni ulinzi wa taifa lake. Heshima ya tajiri ni kuwa na ulinzi kwenye nyumba zake. Pokea ulinzi huo katika jina la Yesu aliye hai. Wangapi wamepokea? Nisikie vigelegele na shangwe. Mungu mwenye nguvu akubarikini, akutie nguvu na akufungulie mwangazo wa maisha. Ainue kizazi chako, aweke moto wa mafanikio, aweke moto wa elimu darasani, wasiferi. Hilo giza kwa jina la Yesu ikawe nuru. Ndoa yako ikawe na watoto, ndoa yako ikawe na amani, ndoa yako isiwe na waganga, kuwe nuru kwa jina la Yesu. Penda ibada na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo hai. Nainua biashara yako, nainua kazi yako, ofisini kwako, yule bosi anayekupiga vita, naweka moto kwenye ubongo wako, kusiwe na giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.